Wafadhili. Kwa nawapongeza sana nilipojifunza kwamba kongamano hili halijafadhiliwa na wafadhili, tena wafadhili wa kizungu. Tena alimtaja mtu kwa ndugu, amtaja mtu binafsi, na ile kampuni yetu ya Tanzania inaitwa Swami. Mungu awabariki sana. Tuanze kuivunja dhana ya kufadhiliwa, kwa sababu tunafikiri kwamba hatuwezi kufanya jambo la maana bila ufadhili wa wazungu. Na nyinyi watu wa Mbeya mnafahamu vizuri kuliko sisi wengine, wengine kama Singida. Watu wa Mbeya mnafahamu vizuri kuliko sisi wengine wa mikoa mingine. Mji wetu ni mji miongoni mwa miji hapa Tanzania ambayo ilitawaliwa na wakoloni mapema tangu mwaka 27. Lakini baraka moja ilikuja na ukoloni huo ni kwamba waliwafundisha kujifunza. Hata jina lenu la Mbeya nafikiri limetoka kwenye lugha ya Kisafwa, Ibeya, chumvi, sio? Mlikuwa mnabadilishana mazao na chumvi. Kwa tangu zamani watu wa Mbeya walikuwa ni wachapakazi. Tangu zamani kabisa. Lakini hapa katikati kameingia kapepo fulani kakufikiri kwamba hatuwezi kufanya jambo bila ufadhili. Kitu cha ajabu kabisa. Watu kamtaro kadogo pale wanasema halmashauri haijafanya. Kumbe wangeweza kuchukua beleshi na kutupa hiyo takataka hapo. Tunafikiri kwamba kuna mtu anaweza kaja akatufanyia mambo, na kuna ugonjwa umeingia ambao pia umezalishwa, baadaye tutakuja kujadili kwenye mada kwamba kila kitu serikali haijafanya. Ukweli ni kwamba serikali inafanya kufanya mambo yale tu ambayo mtu mwenyewe hawezi kufanya. Kwa hiyo hii roho ya ufadhili kwa kweli inabidi ivunjwe, na namshukuru sana Edo na wenzake kwa kuweza kuandaa kongamano hili bila kutegemea fedha za ufadhili. Nimpongeze sana dada yetu Janet, wakati tunasikiza wimbo wake, ulikuwa ni wimbo ambao unaibua mambo ambayo, kwa sababu nyimbo za vijana siku hizi ni nyimbo za mapenzi. Nimeachwa, umeniacha, sio unavutia. Na mimi nasikiza kwa makini sana, anaimba kitu gani huko ndani. Ni wimbo unaozungumzia uzalendo, unazungumzia utaifa, unazungumzia maendeleo ya nchi. Haya sio mambo ambayo unayapata katika nyimbo za siku hizi. Kwa nampongeza sana, na ni vijana ambao inabidi tuwatie moyo, kwa sababu wanafanya mambo ambayo wakati mwingine nchi hii vijana hawataki kuyasikia. Bila kuweka neno penzi, unaweza kukuta ujao mwimbaji maarufu. Ubarikiwe sana. Mada ambazo mmezichagua ni mada za msingi sana. Tunajadili maendeleo ya Mbeya ambayo nyinyi mnajua vizuri zaidi, maendeleo ya taifa. Tunajadili habari za muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na leo tunafikisha miaka 48. Wakati tunakuja hapa nilikuwa naangalia gwaride la kuadhimisha miaka 48. Najua watoa mada watagusia mambo hayo kwa undani, lakini mimi ninapomalizia nigusie jambo moja la msingi sana. Hili jambo la tatu ambalo nimegusia swala la muungano. Tunapofanya kongamano hili limekuja kipindi mwafaka. Mnajua kwamba tunaanza mchakato wa kuandika katiba mpya. Tarehe moja, nafikiri tarehe moja ndio ile kamati iliyoteuliwa na rais itaanza ile kazi, ile tume. Na jambo zito sana la kujadili katika kuandika katiba mpya ni swala la muungano. Ninaamini Dr. Lwaitama atalizungumzia hili baadaye, kwa sababu sidhani kuna sehemu anamaliza kuongea bila kuzungumzia habari za muungano, muungano mpana wa Afrika. Na kwa sababu kuna vijana wengi hapa ambao wako mashuleni na wengine wako katika vyuo vikuu, bahati mbaya sana tumekuwa wavivu wa kusoma historia ya nchi yetu wenyewe, na ni watu wachache sana ambao wamejifunza kwa nini tuliamua kuungana Tanganyika na Zanzibar na kwa nini tuna mfumo wa muungano tulionao. Watu wengi sana hawajifunzi, na jambo hili limeelezwa katika vitabu vingi sana, na Mwalimu Nyerere alijifafanua vizuri katika kitabu chake kidogo kinachoitwa Uongozi Wetu na Hatima Katika kurasa kama 2-3, kurasa wa 34 mpaka kurasa wa 36 kwenye wale wenye nakala ya Kiingereza, sikumbuki nakala ya Kiswahili kurasa ngapi. Na alieleza vizuri kwa lugha rahisi. Moja, kwa nini tuliungana? Mbili, kwa nini tulichagua kuwa na aina ya muungano wa serikali mbili, kwa maana ya serikali ya muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. Alieleza vizuri sana mambo haya, na nataka nikumbushe tu kidogo kuhusu aina ya muungano tulionao, kwa sababu kuna uzuzu umeingia hasa kwenye vyama vya siasa. Viongozi wetu wengi wa vyama vya siasa inaonekana hawajajifunza vizuri juu ya asili ya muungano wetu, hawaelewi vizuri. Ni rahisi kupiga piga kelele, tunataka serikali ya Tanganyika, serikali tatu, ni rahisi sana, lakini vizuri ukapiga kelele hizo baada ya kujifunza kwa nini hawa wazee wetu wakati wakiwa vijana, Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, waliamua kuwa na muungano wa serikali mbili. Ujifunze kwanza ndio upige hatua. Mwalimu Nyerere alitoa sababu kubwa tatu ambazo mimi mpaka leo nazikubali kwa kiasi kikubwa. Sababu ya kwanza, wakati huo Tanganyika ilikuwa watu milioni 12, Zanzibar ina watu 300,000. Akaeleza ukifata mifumo ya muungano duniani tulipaswa kuwa na serikali tatu, kwa maana ya serikali muungano wa shirikishi, serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar, tunakuwa na serikali ya muungano. Aina ya pili ambayo pengine ingefaa zaidi ni kuwa na serikali moja, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi. Aina hii ya pili Mwalimu Nyerere, pamoja na kwamba Karume hakuwa na tatizo nayo, kwa kweli Karume hakupinga kuwa na serikali moja, lakini Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa ni Mtanganyika hakuona kwamba ni sahihi kwenda katika muundo wa serikali moja. Akasema ni rahisi zaidi kwa Zanzibar kujiona au kuhisi kwamba wamemezwa, kwa sababu watu 300,000 kuingizwa kati ya watu milioni 12. Na kuna ujinga unaendelea wa kujaribu kuidhalilisha Zanzibar. Na bahati nzuri hili halisemi hili Mzanzibari. Zanzibar ka serikali kadogo, watu milioni 1, hata kwenye tume iliyoteuliwa juzi. Inawezekanaje tukawa na watu nusu huku na nusu huku? Sisi tupo wengi. Nchi haiwi nchi kwa sababu ya idadi watu. Nchi inakuwa nchi kwa sababu ya historia za mapambano ya kujitambulisha katika nchi yao. Na ni muhimu kulizingatia hili. Huu nchi tu kwa sababu eti mpo wengi. Hiyo sio sababu ya msingi. Mnakuwa nchi, vinginevyo si Dar es Salaam ingekuwa nchi. Tupo milioni 5. Ingekuwa idadi ya watu ndio inafanya kuwa nchi. Dar es Salaam ilipaswa kusema sisi Dar es Salaam ni nchi. Na nyie Mbeya ambao mfiki 500,000 tungesema hamna haja kuwa na nchi. Kwa hivyo nchi inapatikana kwa sababu ya struggle za kujitambulisha kuwa nchi. Na Zanzibar walipigana kupata taifa linaitwa Zanzibar. Kwa hivyo ni uzuzu kuanza kueleza kwamba Wazanzibari hawastahili kwa sababu ya udogo wa nchi yao, kwa sababu ya idadi ndogo ya watu wao. Hiyo sio sababu ya msingi. Kuna nchi hapa duniani, nafikiri mpaka mwaka jana ilikuwa na watu chini ya 100,000, lakini ni nchi. Sasa huwezi kusema ukaenda kule Umoja wa Mataifa ukasema kama tumesema waje wawakilishi watano kila nchi, unasema hapana, nyie mko wachache, mje wawili tu. Hiyo sio sababu ya msingi. Ingekuwa ni hivyo, ingekuwa swala la nchi la maana, basi Afrika ingekuwa na wawakilishi wa maana zaidi katika Umoja wa Mataifa kuliko taifa dogo la Uingereza. Lakini ka nchi kadogo kama Uingereza kana uwakilishi mzito katika Umoja wa Mataifa kuliko sisi, na kana sauti kubwa kuliko sisi. Kwa hivyo nchi haipatikani kwa sababu ya idadi. Kwa hiyo ndio ilikuwa hofu ya Mwalimu Nyerere, ambao naamini hiyo hofu sasa hivi ni kubwa zaidi. Kwa hiyo akaikataa serikali moja kwa sababu hiyo. Serikali tatu ambayo tunaweza kujadili sasa.
Alikataa kwa sababu ya gharama. Alieleza vizuri kwamba ni upuzi, kwa sababu utakuwa na marais sasa watatu: rais wa Tanganyika, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano. Na kwa sababu viongozi wa Afrika wanapenda kuteua watu, utakuta katika serikali kadogo ka Tanganyika katakuwa na rundo la mawaziri mpaka awamalize marafiki zake 30. Huko Zanzibar hivyo hivyo, na huku Jamhuri tena. Na hii jamaa yote itataka kuwa na mawaziri wakuu na makamu wa rais, sio? Gharama yake ni kubwa mno. Mtatumia gharama kubwa kuendesha hizo serikali tatu. Na Nyerere hakuona kwa nini tutumie gharama kubwa kuendesha serikali tatu. Kwa nini tusiwe na serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar? Na hakuna hofu ya Watanganyika huku kuhisi kwamba wamemezwa, kwa sababu kwanza tayari wako wengi. Na hiyo hofu kwa kweli sidhani kama kuna Mtanganyika yeyote hapa Tanzania anayehisi kwamba eti anamezwa na Wazanzibari. Hiyo sababu ikawa ni sababu ya msingi. Sasa swala la mjadala hapa, hiyo sababu bado ni ya maana? Kama ni gharama za kuendesha serikali tatu kulinganisha na gharama za sasa hivi, hizo gharama vipi? Tulilolikwepa tumelikwepa kiasi gani? Kwa sababu tayari Zanzibar sasa tuna rais, makamu wa rais wawili. Hivi ni muhimu hiyo? Hapa kwetu tuna rais, tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu. Waziri mkuu ambaye kwa kweli ukiangalia matukio ya wiki iliyopita huoni kama ni waziri mkuu. Sio. Ni waziri mkuu asiye waziri mkuu. Kwa hivyo tunapojadili mambo haya inabidi tuangalie waziri mkuu wetu. Kwa kweli tunahitaji kuwa na rais, executive president, alafu tuwe na waziri mkuu ambaye naye ni executive. Ama imefika wakati tuwe na rais ambaye ni mkuu wa nchi, lakini tuwe na waziri mkuu ambaye ni mkuu wa serikali, ili waziri mkuu anapokuwa bungeni kweli anakuwa ni waziri mkuu. Lakini sasa hizi kama ulivyoona alivyohangaika, atafanya nini? Waziri ndio waziri, ana bungeni kiongozi wao, lakini kweli ni kwamba hawezi kufanya chochote, inabidi asubiri rais. Haya ni mambo ya msingi ya kujadili tunapoanza mchakato wa kuandika katiba mpya. Ni muhimu kweli, nilifikiria kwamba ni muhimu, hasa vijana wetu ambao wako vyuo vikuu, kukumbushana haya mambo ya msingi. Inawezekana huko nyuma tumefanya makosa mengi makubwa, lakini kuna mwanafalsafa moja anaitwa Brian Tracy. Yeye anasema haijalishi unapotoka, muhimu sasa je, unaenda wapi? Inawezekana katika miaka yetu ya muungano ya miaka 48 tumefanya makosa, na kwa kweli tumefanya makosa, yapo mengi, lakini muhimu zaidi kwa sasa tunakwenda wapi baada ya hapo? Tunatarajia kwamba mjadala huu utajikita katika mambo haya ya msingi, na kongamano lenu hili liwe chachu la kuchochea mjadala wa maana usio na jaziba, mjadala uliotulia katika kujadili mambo ya msingi ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar katika mustakabali mpana wa muungano wa Afrika. Nawatakia kongamano jema. Asanteni sana kwa kusikiliza.